Mungu, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Mungu unitetee, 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 Mungu, Mungu wangu, Mungu wa sifa zangu, oh, wa sifa zangu, hey, wa sifa zangu, oh, wa sifa zangu.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mbinguni Duniani TV. Tayari kamera zetu zimekwisha kufika hapa katika jiji hili la Dodoma, tayari kwa ajili ya ule mkutano mkubwa ambao utaongozwa na mtumishi na mtu wa Mungu, nabii wa Bwana Deo Njeni. Na tayari tumekwisha kufika hapa kama ambavyo unaona, tayari tumekwisha kufika hapa katika ukumbi huu wa Dodoma Media. Maandalizi yanaendelea hapa na tuko na watumishi wa Mungu hapa tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuandaa ukumbi huu. Na mbele yangu ninaye mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amen.
Ninaongea na mtumishi wa Mungu nani?
Unaongea na mtumishi wa Mungu Pastor Lambano kutoka katika jiji la Mwanza.
Pastor Lambano, unaweza ukawaambia watu nini kuhusu mkutano huu?
Kwanza jambo la kuambia watu wa jiji la Dodoma kwamba tunatambua ya kwamba mwezi wa pili kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 kongamano kubwa la maajabu yasiyokuwa na hesabu ambalo litaongozwa na mtu wa Mungu Prophet DL Njeni kutoka katika jiji la Mwanza. Tayari kama unavyoshuhudia ukumbi wenyewe ambao kongamano litafanyika ni huu Dodoma Media College ambao unapatikana maeneo ya Dodoma mjini karibu na Machinga Kongo.
Pengine labda kuna watu wanakufuatilia sahihi na wengine labda wako nje kidogo ya jiji hili la Dodoma.
Yes.
Nao hao watu kama hao unawaambiaje?
Jambo la kuambia, tunapenda kuwakaribisha wale ambao wako maeneo ya Dodoma mjini na mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali, tunapenda kuwakaribisha. Unaposikiliza tangazo hili, pengine kuna jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, aidha ni changamoto ya kazi, changamoto ya biashara, mahusiano, huduma na vifungo vya nguvu za giza, na umehangaika kwa waganga, umehangaika mahospitalini. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu enyi msumbukao. Pengine kuna jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, labda ni changamoto la ndoa, changamoto ya uchumi na matatizo mengine yote. Tumemfuatilia mtumishi wa Mungu Prophet DL Njeni, amepewa neema na Yesu ya kutatua vifungo sugu, matatizo sugu. Tumeshuhudia akiwasaidia wamama ambao walikuwa wanasumbuliwa na matumbo ya uzazi, watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa sugu waliweza kuponywa kwa uwezo wa Yesu kupitia mkono wa mtu wa Mungu Nabii Deo Njeni. So awamu hii mwaka 2025 mwezi wa pili, moto unaenda kuwaka katika ardhi ya Dodoma kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo napenda kukwambia we mkazi wa nchi ya Tanzania na maeneo ya Dodoma na mikoa yote ambayo imezunguka makao makuu ya Dodoma, karibu katika kongamano hili litakaloanza tarehe 5 mpaka tarehe 9 hapa hapa jijini Dodoma.
Watu wa Dodoma sasa wategemee nini kutoka kwa mtumishi na mtu wa Mungu nabii wa Bwana Deo Njeni?
Watu wa Dodoma wategemee kushuhudia maajabu yasiyokuwa na hesabu ambayo yataachiliwa na mtu wa Mungu Nabii Deo Njeni Mwasambamba. Kama hujawahi kushuhudia vilema wakitembea, basi awamu hii utashuhudia. Kama hujawahi kushuhudia watu wakiponywa pasipo gharama yoyote, pasipo fedha yoyote, utamshuhudia Yesu ambaye amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji na uzima. So katika siku 5 hizi watu wa Dodoma wategemee kushuhudia uwezo wa Yesu wa kuponya magonjwa na kutatua vifungo vyote ambavyo.
Sasa pengine labda utuambie kwa maeneo mengine tumewahi kuona kwamba mikutano mingine watu wanatoa viingilio na kuingia katika mikutano. Sasa katika kongamano hili mambo yakoje hapa? Pengine labda patakuwa na kiingilio.
Labda nipende kuwaondoa hofu wale ambao wanategemea kwamba labda maombezi Itakuwa ni fedha, kwa sababu watu wengi wametazamishwa kwamba watumishi wa Mungu hawa wanapotaka kuwasaidia watu lazima fedha itoke au lazima kitu kitoke. Nipende kukuondoa hofu kwamba mtumishi wa Mungu maombezi yatafanyika bure, uponyaji utakuwa ni bure, kwa maana Biblia inasema kwamba nimewapa bure nanyi toeni bure. Kwa hiyo ni kutoe shaka na nikuondoe hofu we mkazi wa mji wa Dodoma kwamba maombezi itakuwa ni bure kabisa, kwa maana anayetenda kazi ndani ya mtumishi wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Maombezi hayatolewi kwa fedha.
Na mkutano huu wa makongamano hili litaendeshwa kuanzia tarehe ngapi?
Kongamano hili litaendeshwa kuanzia